Be the name of the living God. I hope you're doing fine wherever you are. Bwana Yesu in the house. I welcome you all in the name of our Lord Jesus Christ. Today's message comes from the book of Luke chapter 12 verse 13 to 21. The Bible says, someone in the crowd said to him, "Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me." Jesus replied, "Man, who appointed me a judge or an arbiter between you?" Then he said to them, "Watch out, be on your guard against all kinds of greed. Life does not consist in abundance of possessions." And he told them this parable: the ground of a certain rich man yielded an abundant harvest. He thought to himself, "What shall I do? I have no place to store my crops." Then he said, "This is what I will do. I will tear down my barns and build bigger ones, and there I will store my surplus grain. And I will say to myself, you have plenty of grain laid up for many years. Take life easy, eat, drink, and be merry. But God said to him, you fool, this very night your life will be demanded from you. Then who will get what you have prepared for yourself? This is how it will be with whoever stores up things for themselves but is not rich towards God. Praise be the name of the living God. Whoever who stores things for themselves but is not rich towards God. Meaning, we have to concentrate on heavenly treasure. Praise be the name of the living God. The parable encourages us to store treasures in heaven by being generous and focusing on relationship with God rather than material wealth. Praise be the name of the living God. That is one of the lessons that I've learned towards the parable of the rich fool. Praise be the name of the living God. Another lesson. Life is temporary. We are not here permanent. Praise be the name of the living God. We are just passing by. And everything that we have have no lasting value. It's just temporary. The earthly treasures are just temporary. According to the scriptures, praise be the name of the living God. It have no lasting value. Praise be the name of the living God. Tutaziacha hapa, zitaozea hapa. Praise be the name of the living God. But zile za mbinguni si za kuoza, ni za kudumu. Praise be the name of the living God. When you read the book of Mhubiri chapter 1 verse 2, yani Ecclesiastes chapter 1 verse 2, everything is meaningless according to the scriptures. Praise be the name of the living God. When we talk about greed, that is another lesson. The Bible describes greed as a form of idolatry. Praise be the name of the living God. Meaning it involves placing trust and hope in money and possessions instead of God. Instead of God. Praise be the name of the living God. Greed involve placing trust and hope in money and possessions instead of God. Remember, in everything we do, let us put God first. Praise be the Lord. Because He's the one who gave us this life to live. Praise be the Lord. He's our God. He's our creator. When you put God first, you'll always think of, you'll always be positive. You'll always think of Him. Praise be the Lord.
Of his plans. Praise be the name of the living God. The Bible says, "For I know the plan that I have for you, declares the Lord. Plans to give you hope and a future." That is God's plan unto our lives. Yeye ni Mungu anayetutakia mazuri. Kwa hivyo, we gonna succeed in everything that we do. Praise be the name of the living God. Kweli tunatafuta mali, tunatafuta pesa, tunatafuta yani tuwe comfortable katika maisha yetu, lakini tusisahau kwamba kuna Mungu ambaye tunafaa kumzingatia zaidi. Maanake tukitafuta mali na kumwacha Mungu kando, inamaanisha hatumwenzi huyu Mungu. Praise be the name of the living God. Tumemwacha kando Mungu, tumemreplace na pesa, tumemreplace na possession. Praise be the name of the Lord. Na yeye ndiye Mungu ambaye ametuleta hapa with a purpose. Praise be the name of the living God. Kwa hivyo mbele za Mungu sisi tuko wachoyo. Praise be the name of the living God. Na watu kama hao ambao ni greedy, selfish, wote wataangamia kulingana na maandiko. Praise be the name of the living God. Kwa hivyo let us focus our minds. Let us focus unto the Lord. Everything we do, let us keep God first and let the rest follows. But only we must keep God first for us to walk in a straight path. Praise be the name of the living God. Manake anapotuongoza basi tutatembea katika njia ambayo inampendeza yeye, njia ambayo imenyoka. Haya mali na kila kitu hakitatusumbua mioyo, hakitatuacha, hakitatufanya tumwache Mungu. Praise be the name of the living God. Na tuabudu, tumwache Mungu eti tuziabudu mali zetu. Anapokuwa mbele yetu Mungu atatuongoza to the straight path ambayo tutakaa kumwabudu yeye milele na milele. Praise be the name of the living God. Yeye ndiye ametupatia tumaini la uzima wa milele. Praise be the name of the living God. Na hiyo ndio another lesson that I've learned about prepare for the afterlife. Praise be the Lord. Manake amesema kwamba ametuandalia uzima, ametutangulia kutuandalia uzima wa milele. Yesu mwana wa Mungu, yeye ndiye aliyopitia yote hapa duniani, kila majaribio, alikejeliwa, akatupiwa mate kwa ajili ya kutuokoa sisi. Dhihaki alizozipitia ni nyingi sana Yesu Kristo, akamwaga damu yake pale msalabani, na ni yeye ambaye aliyefufuka na kututangulia kutuandalia makao ya milele. Hayo makao ni watakatifu wake pekee watakaorithi. Praise be the name of the living God. Kwa hivyo Mungu ametupatia tumaini la uzima wa milele. Kwa hivyo katika hili swala ama this parable, we are here to prepare ourselves for the afterlife. Tukifa leo, maisha ambayo yanakuja, wacha yaje maisha ya, wacha tuwe na uhusiano na Mungu mzuri ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Inamaanisha tunapokuwa na uhusiano mwema, tumeacha yale mabaya na tunayazingatia na kuyatekeleza yale yaliyo mema ambayo yatufikisha katika uzima wa milele. Praise be the name of the living God. That is the afterlife. Tusije tukajipata tuko pabaya. Praise be the Lord. Wacha tuangalie na tumzingatie huyu Yesu. Tumtafute huyu Yesu. Maanake anasema ametutangulia kutuandalia na makao hayo hatutaona kiu wala njaa tena. Praise be the name of the living God. Hatutaona kiu wala njaa, hatutateseka kwa kila namna, hali yoyote ile, ama kwa kila namna yoyote ile. Kwa Baba kuna raha, kwa Baba kuna raha, kuna furaha. Mbinguni kuna raha, kuna amani, kuna upendo, kuna furaha. Kwa hivyo wacha tusiwe kama huyu tajiri ambaye ni mjinga, tajiri ambaye alikuwa na uchoyo, kujiwekea yeye na kujichukulia kwamba alichukulia life for granted.
Praise be the name of the living. That is another lesson. Do not take life for granted. Praise be the name of the Lord. Ukamsahau kwamba kuna Mungu ambaye ndiye mwenye maisha. Angalau angesema God willing. Angesema God willing. Yeye amejichukulia life for granted. Unajua kuna wengi wetu tunafanyikanga hivyo. Wengi wetu hufanyika hivyo by the way. Mtu anaamka asubuhi anasema ikifika jioni nitaenda mahali fulani, ikifika leo nitafanya kitu fulani. Yaani bila kusahau kwamba iwapo ni mapenzi ya Mungu, nitafanya kitu fulani inapofika. Hata mtu tunasahau kumtanguliza Mungu kwa shughuli zetu za kila siku. Ah, basi tuonane kesho. Badala mtu aseme God willing, wacha tuonane tutaonana kesho kwa majaliwa yake Mungu. Yaani hapo tumemheshimu Mungu, tumempa Mungu kipaumbele. Maanake hii life, hii haya maisha tunayoishi ni yake. Kwa hivyo wacha tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Tumtambue kwamba ni Mungu ametupatia uhai. Ni yeye ana uwezo pia wa kuchukua huu uhai. Praise be the name of the living God. We should not take life for granted. Wengi wamechukua life for granted na wakaangamia. Praise be the Lord. Like this foolish man, this rich fool. Praise be the name of the living God. Kwa hivyo wacha tumpe Mungu kipao mbele na tusimame. Kile ambacho tunafanya hapa duniani wacha kikampendeze Mungu. Ndipo tutakuwa tunajijengea thamani zetu, tunajijengea makao yetu mbinguni. Praise be the Lord. Kwa kila tendo zuri unalolitenda unajipatia credit mbinguni. Praise be the Lord. Unajenga makao yako mbinguni na treasures zako zote unaziinua mbinguni. Praise be the Lord. Mungu anazijenga zaidi. Praise be the Lord. Kwa hivyo makao yako yajenge kwa kila jambo jema unalolitenda, wacha likampendeze Mungu, ndipo utakapojijengea makao mazuri mbinguni. Praise be the Lord. Just focus kile ambacho Mungu leo anatueleza. We focus on heavenly treasure, manake zile zinadumu, zinadumu milele na milele. Praise be the Lord. Hizi hapa duniani hazina value yoyote. Praise be the name of the living God. Naongea, natumai nimeongea kwa lugha ambayo inaeleweka. Praise be the name of the living God. Kwa hivyo sina la ziada. I hope you're blessed and I am blessed too. See you next time. Shalom.